So yes, ladies and gentlemen, our one beautiful lady from 974 Qatar ambaye alikuwa afanya kazi ndani ya nyumba kama kadama. Ya kiukweli alikuwa alipwa pesa zake zile ambazo ni sawasawa, na yeye alikuwa ametegemea wazazi wake wamshughulikie kwa vile vitu vyote ambavyo yavifanya kule Kenya. Na kiukweli kuna maokoto fulani ambayo kila mwisho wa mwezi alikuwa yapewa na wale waajiri wake, ambao maokoto yote hayo, yani pesa zote hizo alikuwa yazituma wapi? Kule Kenya. Kama tunavyosema maokoto ni popote na popote pale ambapo twasema yeye pale pake palikuwa ni Katari Doha, na ile pesa yote ambayo alikuwa ipata alikuwa yajenga kwa ufupi, na ule ujenzi ambao kwa ufanya huyu mwanadada yetu alikuwa yatuma pesa, lakini bado hajaonyeshwa ule ujenzi unaendelea wapi ama unaenda vipi. So ilifika time huyu mwanadada wetu ikafika time anataka kujua yale majengo yake ama ule ujenzi wake umefikia wapi, ama ule ujenzi wake toka ile miezi 6 aliyokuwa akituma pesa umefikia wapi. Kiukweli alipata ya kwamba ile pesa yake ilikuwa yaliwa na hakuna majenzi yoyote ambayo yanaendelea na hakuna project yote ambayo inaendelea. Ndio pale msichana akacharuka, akakosana na babake na mamake, wakakorofishana na wakawa hawana mawasiliano, yani wakakata mawasiliano kabisa completely. Akawa hana mawasiliano na kaka, dada, yani familia yake yote ameichukia, kwa sababu yeye kile kitu anachokipitia huku ama kile kitu ambacho yakipitia Uarabuni, aliona hapo kiukweli siwezi endelea kuongea na wazazi wangu kwa sababu wamenicheza ujinga na kiukweli hawanihurumii. So kwa ufupi akakata mawasiliano. Of course sio sawa, na I don't advise guys once wakiona kama wazazi hawawapendi ama wakiona kama wazazi wanakuwa yani in a way that hawawashughulikii vizuri, sio sawa ati wakate mawasiliano na wazazi. Lakini sasa cha kushangaza, mwanadada wetu alikata mawasiliano na wazazi wake wote wawili, mzazi wa kiume na mzazi wa kike, na bado wale wandugu zote ambao walikuwa wanajua vitu fulani vinaenea ama vitu fulani vinaendelea, lakini walikuwa hawampi update, yani walikuwa hawamwambia kwamba sister ama na auntie, yani walikuwa hawamuelezei vile vitu ambavyo vinaendelea. Wanaona wazazi wao wanasherehekea pesa na mambo mengine tofauti na ile pesa ambayo ilikuwa inatumwa, yani yale mokoto ambayo ilikuwa inatumwa yalikuwa ni mokoto ya nini? Ya ujenzi, lakini kiukweli walikuwa hawafanyi nini? Walikuwa hawajengi. Ndio pale Sister Du akakata mawasiliano na akaamua sasa kuanzia ile time ataweka pesa yake mwenyewe mpaka ile siku ya rudi Kenya, atatafuta mahali kokote kule anunue, ajenge kiwanja chake, yani ajenge kwa kiwanja chake mwenyewe ajisustain, na kama atajaliwa kupata mwanaume basi ndio pale ataenda zake akapata yule mwanaume wake, amue wataishi wapi na ile hela ambayo atakuwa ashapata nini, ashapata kwenye maokoto yake ya Qatar, yani that is. So ili happen after kama 6 months next wazazi ama wadosi wa huyu msichana, yani wadosi wa Waiguru na Waititu wa huyu msichana walipata kama emergency vacation, kwa sababu kazini waliambiwa they can take a vacation, na ile vacation ya wao waajiri wao ni kwamba walikuwa wanaenda zao USA, that is United States of America, na kwa sababu walikuwa wanaenda America walicheki huyu msichana it's a right time wakimpa vacation pia ili msichana arudi kwao aende akapumzike, wakati hawa nao pia wanafanya nini? Wanasafiri wanaenda America kwa vacation yao, kwa sababu ilikuwa ni mtoto mmoja, mama na baba, yani mtu na mume wake na wana mtoto mmoja na huyu msichana kutoka Kenya. Ndio pale msichana akashikwa na kisungu, yani akashikwa na kizunguzungu, tutasema sema hivyo, kwa sababu alifikiria, je, akienda zake nyumbani au akirudi Kenya ataenda kaa wapi, wakati yeye alikuwa amezoea kukaa kwa wazazi wake. Sasa hivi wazazi wake wamekosana nao wote, ndugu zake amekosana nao wote, na amepewa emergency ama amepewa vacation ya lazima, hajajipanga wala hajajua kama akienda Kenya ataenda ishi wapi, na hana yule mme ama kijana ambaye wafikiria ya kwamba ataenda mpokea ampeleke kwake enda akaishi. Lakini kwa sababu huyu msichana alikuwa na hela zake ambazo amejiwekea mwenyewe for 6 months, wakati yeye alikuwa anaamua ataketi pale for miaka 2 ili akirudi nyumbani ajipange mwenyewe, either atajenga ama atafanya nini na ile pesa yake. So ile pesa miezi 6 aliamua tu liwe liwalo, apande zake ndege, ile tikiti alikuwa shakatiwa na akapanda ndege, maana alikuwa amekatiwa tikiti ya kwenda na kurudi, na hiyo tikiti ya kwenda na kurudi ilikuwa ni ya 3 weeks, kwa sababu wale waajiri wake walikuwa wameenda Amerika kwa wiki 3 ya vacation, yani mapumziko ya wiki 3, na yeye basi akapewa wiki 3 pia naye ya nini, ya kwenda nyumbani, ili waajiri wake akiingia kama leo, yeye ingia kama kesho yake hapa, ingia kama kesho yake ndani ya Qatar. So ilibidi sasa msichana wetu apande ndege, hajui enda wapi. Alipanda ndege na akafika zake Nairobi. Kufika Nairobi akapiga bongo kwa ile ndege alipokuwa yusafiri, alipiga bongo na kitu ama mawazo yaliyokuja kwa akili yake ni kwamba aende zake Mombasa 001 akatafute mali akodishe ili aishi kwa ile wiki 3 before vacation yake. Alikataa kabisa kwenda bara kwao, kwa sababu msichana alikuwa anatoka bara, na alikataa kabisa kurudi zao bara Ama kurudi kwao ili aenda kwa wazazi wake, alikataa kabisa, na kwa sababu alikuwa hana mme, hana watoto, aliamua aende zake Mombasa akakodisha hoteli ili akae kwa hizo wiki 3, akishamaliza afanye nini, arudi. Kama tunavyojua huyu msichana, kwa sababu bado naye pia damu ziko moto, alipofika Mombasa kwa ile hoteli aliajaliwa ama alipata bahati naye pia akapata mwanaume ambaye akamwita boyfriend. So huyu mwanaume alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huyu msichana haelewani na wazazi wake, kwa sababu huyu msichana alieleza stori yake yote kwa huyu mwanaume, na huyu mwanaume alicheza safe kwa sababu mwanaume alimbembeleza in a way that ilifika time huyu mwanaume akamtumia vibaya. Within 3 days huyu mwanaume akawa amemchukulia ile pesa yake yote. Msichana hajui ile pesa yake yote imeenda wapi, na mwanaume alipoona hii pesa yake imeisha baada ya siku 3 tu, mwanaume aliingia mitini, hajulikani alienda wapi. Mwanaume wa huyo ambaye walipatana pale akajifanya wanapendana for almost 3 days pekee, jamaa alikuwa amechukua hiyo pesa yote au msichana ambaye alikuwa yuko nayo. So as much as we are talking at the moment, saa hii tunavyoongea, msichana yuko kwa hoteli, ana wiki moja imebakia kabla huu mzee wake aingie, yani ana wiki moja ambayo atakaa Kenya kabla tiketi yake ikiwe machua, asafiri arudi zake Qatar. Na huyu msichana sasa yuko Mombasa, hajui anakula nini, hajui anafanya nini. Kama Mungu alikuwa kulala pako, kwa sababu ile hoteli alikuwa ameilipia full, lakini hajui akule nini. Sasa kwa mtu wa kuombaomba, apige simu aombe hichi aombe hichi, sasa yapiga wenzake ama yapiga marafiki zake ambao wako huko Qatar wamsaidie tena. So guys, hiyo inatufundisha jambo kubwa, na hiyo ni somo kubwa kubwa sana ambalo watu wote wale ambao wamesafiri ama wale wasafiri wote ambao wamesafiri, haimaanishi mtu akikuibia pesa ama haimaanishi mtu akishakudhulumu pesa basi ndio chanzo cha wewe kukata mawasiliano ama ndio chanzo cha wewe kukosana na wewe. Tushukuru Mungu ama washukuru Mungu ama mshukuru Mungu nyote. Kwa sababu gani? Mtu anaweza kuchukulia pesa lakini mikono yako akakuachia in a way that una uzima wako, una uhai wako, unaweza ukang'ang'ana ukagain na ukapata kile kitu ambacho yeye alikuwa afikiria kwamba akishakupokonya kile ama akishachukua kile basi ashakuharibia maisha yako. Muonyeshe ya kwamba you can do better, hata ile ambayo amechukua ile ukamsaulia na ukamsamehe na bado ukafanya zaidi ya vile ambavyo ulikuwa tarajia. Kama tunavyojua watu wengi siku hizi, wengine wanaweza kuchukulia pesa yako, si kuwa ati wanatamani kuchukua pesa yako, no, ni ile tu hawataki kukuona wewe ukiendelea. Kama tunavyojua watu wengi sana huwa hawasikii raha wakiona mwenzao yoendelea. So kama umejua kabisa ya kwamba mtu fulani huwa hasikii raha akiniona mimi nimeendelea, usimpe ile ya kwamba ama usimpe ile picha ya kwamba yeye ajisikie ameshinda vita. We muonyeshe kwamba umechukua hizo, okay, chukua hizo, mimi nitaanza upya. We kama ulikuwa umepiga contract ya miaka 2, ongeza tena miwili, chapa kazi, chukua ile pesa ambayo uko unaokota, okota ile pesa ambayo ulikuwa unaokota. Tunasema maokoto ni popote, au sio? Kama ulikuwa uko Saudia, unaweza enda nchi nyingine. Tunasema maokoto ni popote, fanya ile kazi ambayo utafanya, ili mradi ni kazi ya upate maokoto yako vizuri, jiwekee maokoto yako. Ukishafika Kenya, fanya lile jambo lako ambalo ulikuwa umenuia kulifanya, ili yule mwenye alikuwa na tamaa ya kukubwaga chini akuone umepaa juu na ashindwe atakuporomosha vipi tena, kwa sababu umejitegemea wewe mwenyewe na Mungu wako peke yako, au sio? This is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video.